10.
Wakulima na wafugaji kutoka vijiji 32 kati ya 102 ambavyo vipo katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wameiomba serikali kubatilisha mpango wake wa kuchukua vijiji hivyo na kuvifanya viwe sehemu ya hifadhi ya Ruaha. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika moja ya vijiji hivyo, wakulima na wafugaji hao wamesema kwa sasa wapo katika wakati mgumu kujiendeleza kiuchumi kwa kuwa wameambiwa kuwa wanatakiwa kuondoka eneo hilo kwa kuwa ni ardhi oevu.
Sisi hapa tuko kisheria, maana wakati wa vijiji sisi kwanza hapa tulihamishwa, tulikwenda Runda, tukarudi kwa amri ya Rais Nyerere hapa. Sasa tunaishauri serikali kwamba waishie huko Upagama, maana wananchi watakwenda wapi sasa?
Na viwanda hivi vimekusanya ajira kwa kila kiwanda, viko viwanda 21 vimekusanya ajira kwa siku, vinaajiri watu wasiopungua 100, kati ya 21 sawa na watu 210. Naomba nieleze masikitiko yangu kwamba serikali, tumepata taarifa kwamba kuna mchakato wa zoezi la TANAPA linalohamisha vijiji 32. Vijiji 32 katika wilaya ya Mbarali ni sehemu ya ajira hizo nilizozitaja, ajira 210 katika viwanda hivi mnavyoviona kama ilivyoangalia waandishi wa habari.
Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, najua rais wetu ni msikivu, rais wetu anapenda watu. Asipende sana kuamini wataalamu ambao anawatuma kuja kufanya survey huku. Walio wengi wanamdanganya. Wanamdanganya kwa sababu leo wanazungumzia kwamba eti kata ya Songwe yote ni chepechepe, inafaa kuwa hifadhi. Hivi tu tunajiuliza uchepechepe wa kata hii au wilaya Mbarali inaofaa kuwa hifadhi umeanza lini? Kwa sababu vijiji hivi havikuanza jana.
Tayari mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amewaambia wakulima na wafugaji hao waendelee kuwepo eneo hilo mpaka hapo serikali kuu itakaposema vinginevyo. Rajab Chwaya, Channel 10.